Kwa majina naitwa Mwanjia Hassan Ngangambe, ni mtafiti, niko hapa kituo cha Ukiriguru chetu, niko katika kitengo cha mazao ya mizizi upande wa viazi vitamu. Katika kitengo chetu tunajishughulisha na tafiti mbalimbali za viazi vitamu, na katika tafiti zetu tumeweza kugundua aina mbalimbali za mbegu, mbegu za viazi lishe na viazi vya kawaida. Na kama tunavyofahamu, viazi vitamu ni zao la chakula, lakini pia ni zao la biashara kwa kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla katika mikoa mingi. Changamoto kubwa ambayo ipo katika uzalishaji wa viazi vitamu ni upatikanaji wa mbegu bora na safi kwa wakati wa msimu. Kwa hiyo sisi kama watafiti katika kutatua changamoto hiyo tumejaribu kufanya tafiti mbalimbali zinazohusiana na uzalishaji wa mbegu. Na katika tafiti hizo tumekuwa na teknolojia mbalimbali za uzalishaji wa mbegu kwa njia ya haraka, mbegu safi na bora, kwa sababu changamoto kubwa, wakulima wengi wana mbegu lakini mbegu sio safi, mbegu zao ni chafu. Na kwa nini chafu? Ni chafu kwa sababu zimekuwa recycled, zimekuwa zikitumika zaidi ya misimu 5 mpaka 10 huko. Kwa hiyo unakuta mkulima anatumia mbegu hiyo hiyo tangia kwa muda mrefu. Kwa hiyo inapelekea tija kuwa chini. Na kwa kawaida wakulima wengi wanavuna kuanzia tani 1 mpaka tani 2.5 kwa hekta. Na katika mbegu ambazo zimefanyiwa kitafiti, mbegu nyingi zinatoa tija kuanzia tani 8 mpaka tani 20 kwa hekta. Kwa hiyo sasa, ili kumfanya mkulima halime kwa tija na ili mkulima aweze kulima kwa urahisi, tumeweza kufanya tafiti mbalimbali kuhusiana na upatikanaji wa mbegu bora na safi. Nikisema mbegu chafu, mbegu chafu ni zile mbegu ambazo zimetumika zaidi ya misimu 5. Yaani mkulima analima viazi shambani leo, msimu ukiisha anakata baadhi ya malando, anakata malando, anapeleka labda kwenye sehemu ya maji, anaenda kutunza kama mbegu. Kwa hiyo unakuta mkulima ana mbegu miaka 10, 15. Msimu ukiisha anachukua, anapeleka kutunza, msimu ukianza anachukua, anarudisha. Kwa hiyo unakuta hizo mbegu zimekuwa na mazalia ya wadudu pamoja na magonjwa. Na katika viazi vitamu, ugonjwa mkubwa ambao unasumbua uzalishaji ni ugonjwa wa virusi. Kwa kawaida kwa mkulima anaweza kaona tu malando yako yako sawa, lakini kumbe yale malando yamefanyaje? Yameathirika na virusi. Sasa malando yakiathirika na virusi, uzalishaji unapungua. Hii inapelekea mkulima kwa hekta anaweza akapata pungufu ya zile tani ambazo anatakiwa apate kwa mbegu ambayo ameipanda. Tunawashauri wakulima watafute mbegu safi, wapande mbegu safi katika mashamba yao ili kuongeza tija. Na hizi mbegu safi zinapatikana kwa wakulima wazalishaji, lakini pia akija kwenye taasisi hapa kama tunazo tunaweza tukampa, lakini pia tunaweza tukamwelekeza wapi anaweza kupata kupitia wazalishaji ambao wamefundishwa. Ushauri wetu sisi tunasema mbegu inatakiwa ikae shambani ndani ya misimu 3, akizidi sana 4. Baada ya hapo misimu 3 wabadilishe, kwa sababu tunaamini ndani ya misimu 3 tayari hiyo mbegu inakuwa imeshachafuka kutokana na hali ya field ilivyo. Kama nilivyosema, tumeweza kugundua aina mbalimbali za mbegu, mbegu za viazi lishe na viazi vya kawaida. Nikisema viazi lishe ni vile viazi ambavyo ndani vina rangi ya carrot, orange fresh varieties, lakini viazi vya kawaida ni viazi ambavyo ndani vinakuwa vyeupe. Sasa katika zao la viazi vitamu uzalishaji unatofautiana na aina ya kiazi. Kuna mbegu kwa hekta unaweza ukavuna tani 8, kuna nyingine tani 10, 12 mpaka 20. Inategemea umepanda aina gani ya mbegu na umehudumia ipasavyo, ile management umefanya ipasavyo. Sandponic system ni teknolojia ambayo haitumii udongo, inatumia mchanga, ndio maana inaitwa sandponic system. Lakini teknolojia imekuja na package ya mbolea.
Kwa hiyo kule kuna mbolea maalum ambazo zinawekwa na kumwagiliwa katika mfumo wa matone, yani drip irrigations. Kwa hiyo kule kuna package ya mbolea, tunatumia virutubisho tofauti tofauti, tunatumia mbolea ya magnesium nitrate kwa ajili ya kupata kirutubisho cha nitrogen kwa gramu 200, lakini pia tunatumia mbolea ya aina ya calcium tripophosphate kwa ajili ya kupata kirutubisho cha sulfate. Tunatumia mbolea ya aina ya microsob kwa ajili ya kupata kirutubisho cha boron, lakini pia tunatumia magnesium sulfate kwa ajili ya kupata kirutubisho cha sulfur. Kwa hiyo unaona teknolojia ya Sunponic imekuja na package maalum ya mbolea tofauti na hii, unaweza ukaweka mbolea ya urea ama mbolea ya NPK. Na kwa nini tunatumia mchanga? Tunatumia mchanga kwa sababu tunaamini kwamba mchanga hauna kirutubisho chochote. Kwa hiyo unaanza na media ambayo unajua haina kirutubisho chochote, unaanza wewe kumwagilia kwa njia ya matone. Kwa hiyo hii teknolojia imeweza kuongeza uzalishaji wa mbegu kwa asilimia 21 ukifananisha na hii ya kawaida ambayo tunapanda kwenye kitalu nyumba, kwenye vitalu kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo Sunponic imefanya uzalishaji zaidi na imeweza kutatua upatikanaji wa mbegu kwa njia ya haraka zaidi. Na katika Sunponic tunavuna kuanzia wiki 6 mpaka 8. Na katika Sunponic pia unaweza kuvuna mpaka mivuno mitano. Na kwa hiyo hii imerahisisha upatikanaji wa mbegu kwa wazalishaji wa mbegu, kwa sababu sisi tunazalisha mbegu mama na hizi mbegu mama tunawauzia wazalishaji wa mbegu kanda ya Ziwa. Kuna chama cha wazalishaji wa mbegu kanda ya Ziwa wanaitwa CHAWAVITA MB Kazi. Kwa hiyo katika kuona namna gani tutatatua hili tatizo la upatikanaji wa mbegu, TARI kwa kushirikiana na SIP wameweza kuanzisha chama cha wazalishaji wa mbegu kanda ya Ziwa ili mbegu safi ziweze kupatikana kwa karibu katika maeneo ya wakulima. Na wanachama hawa wameweza kupewa mafunzo na ya namna ya kuzalisha na kufuata sheria za uzalishaji wa mbegu kwa kushirikiana na TARI, SIP pamoja na TOSCI. Katika kuweka mfumo wa mbegu kuwa uwe rasmi, Taasisi ya Utafiti Tanzania TARI kwa kushirikiana na International Center of Potato SIP, wadau wa viazi, tulikuwa na mradi unaitwa Sweet Game. Huu mradi ulianza miaka ya 2019, 2020. Kwa hiyo huu mradi wa Sweet Game ndio ulianza habari ya mifumo ya mbegu. Tukaanza na teknolojia za uzalishaji wa mbegu kama ile ambayo tumeiona pale ya conventional screenhouse, kupanda mbegu kwenye kitalu nyumba kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu. Lakini tena mradi huu wa kwanza wa Sweet Gains ulivyoisha, tulikuja tukafanya mradi mwingine ukafanya mwendelezo wa mfumo wa mbegu ambao ulikuwa unaitwa Prosiva. Kwa hiyo kupitia hii miradi Sweet Gain, Prosiva tumeweza kufanya tafiti mbalimbali kuhusiana na mifumo ya mbegu na tumeweza kugundua teknolojia mbalimbali ikiwemo ile ya conventional greenhouse kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu, lakini pia tukaja tuliadopti teknolojia ya uzalishaji wa mbegu kwa njia ya haraka ambayo inaitwa Sandponic system. Sandponic system kama nilivyosema, yenyewe inatumia mchanga badala ya kutumia udongo, na ilikuja na mbolea maalum, na hiyo mbolea ilikuwa inamwagiliwa kwa njia ya matone, drip irrigations. Na Sunponic ilikuja kuonyesha mafanikio zaidi kwa sababu ndani ya Sunponic tuliweza kuvuna ndani ya wiki 8, wakati kule kwenye conventional tulikuwa tunatakiwa kuvuna wiki 10 kuendelea, lakini kwenye Sunponic wiki 6 mpaka 8 tuliweza kuvuna. Lakini teknolojia ya Sunponic ilikuja kuleta changamoto kutokana na mazingira. Kwanza tuliadopt kwa wenzetu kutoka Kenya, hali ya hewa haifanani na sisi hapa, lakini pia ilikuja na mbolea maalum. Sasa zile mbolea kwa Tanzania ilikuwa changamoto. Kwa hiyo tafiti zinaendelea kufanyika, tuna optimize, tunatafuta Mbolea ambayo itaendana na teknolojia na itapatikana ndani ya nchi yetu. Na mafanikio mengine ambayo tumeyapata kupitia teknolojia ya Sunponic, ndani ya Sunponic uzalishaji uliweza kuongezeka kwa asilimia 22. Kwa hiyo hiyo pia kwetu ni mafanikio. Kwa hiyo tunaweza kupitia hizi teknolojia ambazo tuko nazo, tunaweza kusambaza mbegu kwa wazalishaji wa mbegu, lakini pia tuna uwezo wa kuwahudumia wakulima kupitia vitalu nyumba ambavyo